Leo sasa tunaangalia baba bora. Baba bora ni mtu wa aina gani? Sasa tuangalie kiujumla. Wewe baba, ijue thamani ya kumpenda mwanao, kumnyanyua na kumbeba akiwa bado mdogo kuna faida nyingi sana. Kumbembeleza mtoto akiwa akilia na kumwonyesha mtoto upendo hufanya akue katika saikolojia ya mapenzi ya kweli, na hata akiwa mkubwa hawezi kukuogopa na atakuwa na mapenzi sahihi kwa mwenza na wengine pia. Kuna mababa yani au wababa wanakaa na watoto wao, ila mtoto anakuogopa, anakuona kama simba. Baba bora anatambua kuwa mtoto unapomtuliza anapolia. Baba bora mtoto umsafisha mtoto. Baba bora unamsindikiza mtoto kwenda shule. Baba bora unamuogesha na kadhalika. Unatengeneza muunganiko mkubwa wa mapenzi na kumfanya mtoto akue vizuri, badala ya kutumia muda wa kubembeleza michepuko na kubishana bishana kwenye vibanda vya kahawa. Tumia muda huo kukaa na mwanao ukionyesha mapenzi ya kweli. Hakuna kitu kizuri kama mtoto kujua baba anampenda. Huhisi ana mlinzi mkubwa, hata akipigwa atasema naenda kusema kwa baba. Leo hii asilimia kubwa ya watu wanapenda mama zao kwa kuwa baba zao hawakukumbuka haya. Ni wachache walijua haya. Nimekufundisha sasa haya hapa hapa ili umjenge mwanao kisaikolojia na kiakili zaidi. Kwa wale mama single, sio vema kumnyima baba mwanao akija. Akimtaka mwanao basi sio unampatia mwanao, sio vema kumkataza. Kuachana nawe sio kuachana na mtoto, na hutakiwi kuendelea kulea mgogoro, kwani unaharibu mtoto. Sio wakati wa kumsema baba kwa mtoto ili kupanda chuki. Huu ni ukosefu wa akili na hekima. Basi ni haki ya mtoto kupendwa vyema na baba na mama. Baba, ni haki yako kumpenda mwanao, mlee kwa upendo. Mama, sio vyema kuongea shida zako na mumewe mbele ya watoto wenu, unaharibu mapenzi kwa watoto. Badilika baba, furaha ni wewe. Badilika sasa, anza kumpenda mwanao, mpende mwanao, acha michepuko, usiwe na michepuko ukasahau watoto wako. Wanao ndio watakao kusaidia hata ukizeeka, kwa sababu ukizeeka sio hiyo michepuko itakuletea magonjwa na magomvi tu. Kwa hiyo mlee mwanao, mpende mtoto wako na kuijenga familia vizuri. Basi niwatakie afya njema na amani katika familia zenu. Mungu awabariki sana. Bye bye.